Mtazamaji wangu, hii waweza kusema ni laana, ushetani au pengine ukatumia neno jengine lililobaya zaidi ili kunasibisha na mantiki ama kiini cha hili ni kusimulialo. Hebu sikia. Familia moja huko Chukwani Buyu imekumbwa na fadhaa baada ya binti yao mwenye umri wa miaka 17, jina linahifadhiwa, na mwanafunzi katika skuli ya Chukwani kufunguka ama kuweka bayana kuwa amekuwa akiingiliwa kimwili na kinyume na maumbile na babu yake kwa nyakati tofauti tofauti kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Kizaazaa hiki kinakuja mara baada ya binti huyo kugundulika na familia yake kuwa anamiliki simu bila ya wazazi wake kujua. Baada ya kubanwa na familia ya binti huyo, alielezea kuwa simu hiyo ilikuwa ya mwanafunzi mwenzake, jambo ambalo familia ilithibitisha baada ya kufika shuleni huko na kupata taarifa kamili, na ndipo binti huyo alipofunguka kuwa amekuwa akiingiliwa kimwili na babu yake. Stori kamili inaanzia pale miaka 11 iliyopita, babu wa binti huyo John Zakaria aliyekuwa mwanajeshi kipindi hicho kuhamishiwa mkoani Arusha na kuichukua familia yake akiwemo binti huyo.
Mlipotoka Zanzibar kwenda Arusha, mlipofika Arusha maisha yaliendaje?
Tumefika Arusha.
Mwaka unakumbuka?
Sikumbuki.
Ulianza shule pale?
Nilianza la kwanza.
Shule gani unakumbuka?
Shule ya Nengungu. Nengungu.
Nengungu. Kuna mwalimu yoyote unamkumbuka pale Nengungu? Kama yupi?
Mwalimu Lukumai. Mwingine siwakumbuki.
Sawa. Huu mchezo babu yako aliuanza mwaka gani? Ulikuwa uko darasa la ngapi alipoanza kukufanyia vitendo hivi?
Nilikuwa darasa la tano. La tano.
Mwaka gani?
2019 na 19, 2019.
Tuelezee ilikuwa kuwaje mpaka akaanza huu mchezo. Alianza kwa kueleza vipi mpaka hatua akachukua hiyo?
Ilikuwa ananiita, anaingia ndani, bibi anakuwa shatoka pale. Kama akienda mjini, akienda sokoni huko anaenda, ananiita, ananiingiza ndani, ananipa pesa kama 200, 500, ananivua chupi, anaanza kufanya mambo yake mpaka akishamaliza anakojoa, anaondoka. Ananiita, anaondoka mwenyewe. Akishamaliza bibi kama akitaka kuja, anaanza kunifokea, aende kwao, mjeuri, sijui nini, hata kufanya kazi nini. Wakati licha kufanya kazi, namwagia mboga, nafagia nini, lakini ndio alikuwa ananifokea.
Nani anayefokea sasa?
Ananifokea babu. Kisingizio cha kuwa ni mjeuri, sifanyi kazi, nini ndo ananipiga. Pindi ndo bibi kaja huku, kaja huku kwenye siku ya mwezi wa 12 Christmas, kaja huku ndo ananiacha mie kule. Kakuta maji hayajajazwa ndani, ananipiga. Natoka usiku saa 6 peke yangu usiku, naenda kwa mjomba wangu kule. Naenda kumuulizia nimwambie, mjomba namkuta hayupo. Naenda kwa jirani, jirani ananiambia nenda hivyo hivyo, anakuwa anavua nguo zote nje ndani. Anatembea ndani nguo zote, madirisha yanakuwa wazi. Ananipiga, nikakimbilia chini ya uvungu kule nikakaa, nikalala. Asubuhi ananiuliza ulikuwepo wapi? Nikamwambia nilikuwepo humu ndani. Mpaka bibi kaja, namuelezea, bibi hafanyi chochote vile hali. Namuelezea babu ananipiga nini, hachukui hatua yoyote. Kama hivyo ndo nimekuja huku napo. Huku napo alifanya mara moja ndani.
Huku alikufanya mara moja. Bado tuko Arusha, tutarudi huku. Wakati babu yako anakufanyia mambo hayo mara ya kwanza, ulikuwa umeshawahi kufanya mahusiano au kufanya tendo hilo na mtu mwingine?
Sijawahi.
Babu yako ndo alikuwa wa kwanza. Kuna kitu chochote alikuwa anatumia kuhakikisha anatimiza lile wazo lake? Pengine alikuwa anatumia vitu gani vya kulainisha ama nini?
Ya kulainisha?
Yaani, kuna vitu vyote alikuwa anakupaka?
Alikuwa anapaka mafuta basi.
Ukikadiria baada ya pale kukuingilia ukiwa uko darasa la 5, hali ile iliendelea kwa muda gani?
Tangia darasa la 5, darasa la 6, kwa mwaka huo darasa la 6 kwa nafanya siku moja moja, nyingine tena afanye. Ndio mpaka tukaja huko ndo akaja siku moja tu huku. Ka huku maana watu wengi alikuwa hapati tena njia ya kufanya hivyo. Kwa watu wengi wanaingia kutoka, hapati tena njia ya kufanya hivyo.
Huku Zanzibar kutoka Arusha mlitoka mwaka gani kuja Zanzibar tena, kurudi Zanzibar?
2021.
2021. Kwa hiyo kuanzia 2009, 2020, 2021, miaka mitatu alikuwa bado anaendelea kufanya shughuli kwako. Mliporudi wewe ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi pale pale na babu.
Wewe na babu na nani wengine katika nyumba?
Babu, bibi, mamdogo, mamdogo zangu, mamdogo, mjomba na ndugu zangu wengine. Watoto wao wakina mamdogo hao ndio nilikuwa naishi nao. Pamoja na mie.
Ndio. Hebu tuelezee siku ambayo aliyokufanyia tena mkiwa mmesharudi hapa Zanzibar hiyo 2021 ilikuwaje? Tuelezee siku hiyo ilikuwaje?
Siku hiyo ilikuwa bibi alitoka, mamdogo alitoka, wote walitoka. Walienda jina sokoni au wapi, walitoka wote. Akaniita chumbani, chumbani kwake mle alikuwa ananiita. Wakaanza kufanya hivyo.
Kufanya vipi? Alifanya vipi?
Ndio wakaanza kunivua nguo, wakaanza kuniingilia.
Ukikadiria ni kama mara ngapi ameshakufanyia hivyo?
Kama mara 5 hivi. 5 na hivi.
Ukijumlisha na pamoja na zile za Arusha? Kama mara 5. Na alipokuwa akikuingilia katika hizo mara 5, alikuwa anatumia njia zote hizo mbili? Au ni kweli alikuwa anakufanyia hivyo na sehemu ya nyuma? Ni kweli?
Kweli.
Kila mlipokuwa mnakutana alikuwa anatumia na pande zote hizo mbili ama?
Kweli.
Kwako wewe ulikuwa unajisikiaje kwamba babu yako anakufanyia vile?
Nilikuwa najisikia vibaya maana nikicheki nyumba kule kipindi nakaa alikuwa hamna mtu wa kunitetea, ndo kama hivyo alikuwa ananiambia niondoke nini. Sasa nikijifikiria niondoke naenda wapi? Na hamna mtu wa kunitetea kule. Bibi yenyewe nikimwambia ndo kama hivyo hachukui hatua yoyote. Nilikuwa najisikia vibaya lakini ndio hivyo tu.
Mliporudi 2021, kwa nini hukuzungumza kwa watu wengine kama mamako mkubwa, mamako mzazi?
Niliacha, nilifikiri yani tabia hiyo kwa vile nimefika huku, tabia hiyo ataiacha, ila kuiacha. Lakini ndio vile watu kuwa wengi, kipindi cha hicho mara mwisho kufanya watu kuwa wengi nini, akawafanya hivyo, anaonyesha vitendo tu. Anatoa ulimi nje, anaonyesha sehemu yake ya siri hii, akinikuta kule nyuma nyumbani nafua, anaonyesha sehemu ya siri hii.
Akitoka kukojoa anaionesha pale chooni kuna fua. Akitoka akiwa ndani chumbani kule namtengea maji ya kunawa yale. Chakula nishapakua namtengea, anashika maziwa, anashika hivi. Sasa mimi unakuta napiga kama zogo, sitaki nini nafaa kama hivyo. Nikamwambia nitamwambia bibi, ananyamaza kimya. Hadi rafiki yangu mwenyewe naye anamwambia, yani kuna maneno anamwambia. Anamwambia njoo nikupe kitu special sijui nini. Rafiki yangu akaenda kumwambia mamake, akamkataza asije nyumbani pale.
Rafiki yako anaishi wapi?
Anaishi hapa hapo kwa Mbovu hapo.
Alikuambia kwamba amewahi kuambiwa hivyo na babu yako?
Tulikuwepo wote. Ndio nilisikia alimwambia. Ndio akasema babako kumbe ana tabia mbaya. Na huyo dada naye alikuwa anamuita. Yaani tabia hiyo anayo hadi jirani huko anatuambia tufanyie mpango, yani Daisha huyo aumo. Tufanyie mpango kwamba yani tumtongozee. Tufanyie mpango, anamwambia. Mamkubwa naye pia anamtongoza. Mamkubwa wangu mimi, mamdogo wangu tena naye pia anamtongoza.
Sawa, hili limetokea kwako wewe. Kitu gani kilikupa msukumo mpaka ukaja ukazungumza sasa, ukaamua kuwa muwazi, ukaliweka bayana?
Mimi niliona vile tabia ya nini, yani kuwa yani kama ananizalilisha. Akikaa na rafiki zangu ananiambia sura mbaya mtu mwenyewe sijui nini, anakuwa kama ananisimanga. Sura mbaya sijui nini, mjeuri tu kwanza uondoke sijui nini. Kazi za pale kwanza nyumbani, kazi kutoka dukani kule unafagia, unaosha vyombo nini. Ukifika huko nyumbani tena kazi nini. Ndio nikaamua nije huku kwa mama mkubwa.
Hapa umehamia lini kwa mamako mkubwa?
Ijumaa iliyopita.
Kwa mambo haya yote yamefanyika ndani ya wiki moja katika wewe kuweza kuzungumza. Aha. Mtu wa kwanza kumwambia katika familia alikuwa ni nani na nini alichokujibu?
Mwanzo niliongelea kwa jirani. Nilimwambia kwamba babu yangu ana tabia uchimvi nini kama hivyo. Lakini mtu wa huku kwa familia nilimwambia dadangu Dasha. Dasha naye ndo akamwambia mama mkubwa, mama mkubwa akamwambia mama mdogo. Ikasambaa kwa familia wote ndo wakapata habari hiyo.
Kitu gani kinachokuuma zaidi wewe kwamba umeshafanyiwa hivyo? Kitu gani kinachokuuma zaidi, kinachokuumiza hasa wewe ni kipi? Tumesikia kwamba ulifikia stage mpaka ukasema kwamba unatamani hali fulani. Tueleze.
Kilicho nyuma kwanza alikuwa ni babu yangu. Amenilea nini alafu ananifanya mambo hayo. Kingine pia mimi ni familia yao, lakini ndio alikuwa ananifanya kama mtumwa nini kazi. Ndio hicho tu.
Unahisi nini hasa? Kwanza nieleze ndoto yako wewe kama mwanajamii, kama ukiwa unasoma, ndoto yako hasa uwe nani katika maisha yako?
Ndoto yangu ilikuwa kwa jeshi.
Ndoto yako kuwa mwanajeshi. Kwa nini ulipenda uwe mwanajeshi, au nani ambaye alikuvutia katika familia uwe mwanajeshi?
Babu yangu Bonaventure.
Babu yako alikuwa mwanajeshi?
Alikuwa mwanajeshi Bonaventure.
Kwa ulitamani na wewe siku moja uwe mwanajeshi.
Tamani.
Tukio hili lililotokea linakukatisha wewe kufikia ndoto zako?
Kipango mwingine linikatisha.
Linakukatisha kivipi?
Linikatisha kwa vile ndo kama hivyo mambo mengine skuli, nikitaka vitu vingine vya skuli kwa sipewi. Fomu kukatiwa napo ndo ilikuwa shida kama hivyo, ilichukua wiki 3 sijaenda skuli, fomu nilikuwa sijakatiwa. Nimekosa masomo tangu siku 3, wiki 3 sijaenda skuli, fomu sijakatiwa.
Nikitaka hichi nasema mabuku yameisha nini, nitaka pesa sipewi. Pesa za skuli kambi pia nilikuwa sina hakika kama nitatolewa. Kuna rimu pale, pesa za beji nikiomba sipewi. Nilikuwa nasema sijui kama nitafika mbali. Bibi yenyewe alikuwa ananiambia sijui kama hiyo form 2 utamaliza we, juu ujeuri wako huo ni nini, ananiambia kama hivyo. Kambi kama nitalala naambiwa nini kama hivyo, alikuwa ananiambia. Nisipofanya kazi zao ndo wananiambia sijui kama utakatiwa hizo fomu sijui nini. Yani kila nikikaa nasema nazifua kila siku nini, zikisha hizo zikisha sijui naharibika, sijui nani atakununulia vifaa ni vya skuli hivyo, ndo nakuwa nini mkoba. Mkoba yenyewe nilikuwa sina, napo pia nilikuwa mpaka nimeombaomba huko ndo nimepewa, ndo nikawa naenda nao skuli, viatu kama hivyo. Ndio ilikuwa inanipa tamaa, inanikatisha tamaa kama nitafikia malengo yangu.
Unahisi nini kikitokea kitakuwa ni msaada mkubwa sana kwako wewe? Kitu gani kikitokea kwako kitakuwa ni msaada mkubwa, kitaweza kukufanya wewe ufikie ndoto yako ya maisha?
Ndio kama hivyo kusema kwa wanajamii na msaada wa serikali ndio utakaonisaidia.
Kama kwamba, hebu niambie mimi, umeshachukua hatua zote hizo mpaka watu wote wanajua, lakini kama halijachukuliwa hatua, wewe litakuumiza kiasi gani na utachukua hatua gani?
Nitaenda kwa mtu ambaye, yani nitaulizia sehemu ambazo za haki za watoto, vitengo vinavyosimamia haki za watoto. Hivyo nitaulizia nini watanisaidia. Polisi. Kama hivyo polisi nikienda nikielezea watachukua hatua yoyote.
Mimi nakuahidi kupitia nguvu ya vyombo vya habari tutakuweko na wewe mstari bega kwa bega kuhakikisha unapata stahiki zako zote, kwa maana ya kwamba zile haki ambazo unastahiki kupata kama watu wengine ambao wanajamii na wanafunzi kama wewe. Sawa, nakuahidi.
Sawa, nashukuru.
Hebu niambie kwenye upande mwingine, nimesikia kwamba kuna kauli uliitoa kwamba unahitaji kujinyonga, vitu kama hivyo. Ni kweli ulizungumza kitu hicho? Na kama ulizungumza, ulizungumza kwa msingi upi?
Nilizungumza kwa vile makero ya nyumbani, kerwa. Muda wote wanakuwa wananitia mimi mdomoni, makazi. Japokuwa yupo mtu mwingine wa mdogo wangu, lakini nakuta hafanyi kazi yoyote. Yeye ni kula, kutoka, kufungulia mlango muda usiku akitoka safari zake. Basi, kuachia watoto wake nilale nao.
Niambie, unaiambia vipi serikali? Wito wako wewe, ombi lako kwa serikali baada ya kuwa ushafanywa hivi, ushafanywa unyama wa namna hii, wewe kama wewe unaiomba serikali ichukue hatua gani?
Naiomba inisaidie. Inisaidie jambo kama hili baya lilotendeka.
Na lichukue hatua yoyote kwa huyo mtu alikuwa ananifanyia tendo hilo baya.
Wewe ni msichana mwenye umri wa chini ya miaka 18, bado ni mtoto na uko chini ya uangalizi wa wazazi wako, lakini kuna watoto kama wewe huko mtaani. Pengine wewe ndio ambaye utakuwa sauti ya kuwasemea wao na kuwasaidia wao ambao wameshakutana na hali kama hizo, lakini pengine hawatoi taarifa. Unawaambiaje hawa watu kama wewe ambao wanapitia hali ngumu kama ambayo umepitia wewe?
Naambia wasisite kusema kwa wazazi wao ambao hawajui jambo hilo, kwa jamii, kwa majirani na pia kwenye vitengo vya haki za watoto na polisi.
Katika kulipatia ung'avu sakata hili, tumezungumza na mzazi, mama mkubwa na baba mkubwa wa binti huyo ambao wamesimulia hali ilivyokuwa na hatua walizozichukua.
Kumchukua kwangu bado yuko mdogo. Naomba mtoto nikakae naye, lakini we mkorofi, najua siku utakuja kumchukua kwa nguvu, lakini safari mtoto tuachie tukae naye sisi. Ikabidi nimwachie kama mzazi wangu, kasema mazalipo kwa mamangu hawezi kumnyonga, hawezi kumuua, hawezi kumfanya chochote. Nimwachie, mbona mimi kanilea mpaka nimekua.
Ni mamako wewe.
Ndiye mamangu mzazi. Ndio ikabidi nimwachie, matamaki tena ndo amekuja hayo. Tatizo alilopata ndio hilo mimi mwenyewe niloletewa kwa sababu sikuwepo. Alikuwa anaishi mbali na sisi, alikuwa anaishi na bibi yake Arusha. Kwa hiyo baada ya matatizo yaliyotokezea wenyewe wamerumba rumbana huko na bibi yake, kuhusu sijui simu ikakamatwa ikapelekwa kwa mwalimu, anaambiwa kwamba ana bwana.
Matatizo gani? Kwa sababu bado hujaweka wazi. Amekutwa na tatizo gani hasa?
Yaani amekutwa na tatizo la simu, yaani amekamatwa nalo ambako ni mkoba wake wa skuli. Kwa hiyo baada ya kukutwa na ile tatizo la simu ikabidi babu mtu akaipeleka kituoni Mazizini. Kwa hiyo ndio ikabidi kwenda kujieleza kwamba ule mtoto kama kashaanza masuala ya wanaume, simu yake message hizi hapa. Mtoto akasema sio kweli, simu si ya kwangu, hii simu ni ya rafiki yangu. Wakati anasachiwa mimi nilikuwepo nje, akanikabidhi simu. Wakati naondoka sikuonana naye, ndio ikabidi niende nayo nyumbani simu. Nikabidi mtoto naye ashamchosha, ikabidi atoe tena siri nyingine ambazo alikuwa hatuzijui. Akaanza kusema kwamba yeye bibi yake ni kweli alikuwa anasafiri anakuja mara kwa mara huko anamwacha kule. Tukimuuliza mtoto mbona umemwacha kule, anampikia babu yake chakula. Anajua kupika vizuri tu, anapika ugali mzuri tu, anamsifia. Na masomo anaendelea vizuri tu. Kumbe yule bibi anapotoka anamwachia chance babu mtu na anamgeuza mkewe.
Kwa hiyo
Ikabidi aseme mimi leo nianza babu. Na alikuwa anasema kwamba nisiseme, akinisema atanifukuza kwake na atanipiga. Na kibaya sasa hicho mharibu kote kote. Yaani nyuma na mbele. Na alikuwa anatumia force.
Mimi tatizo nimelijua juzi juzi tu. Nilivyolijua mie nikampigia mdogo wangu ambaye yuko mikoani, nikamuelezea. Baada ya kumuelezea akaniambia hili tatizo inabidi muelezee baba. Nikamwambia baba itabidi niende Jumamosi nikamuelezee macho kwa macho, lakini Jumamosi nikawa nauli sina, sikwenda. Akanipigia tena. Kwa hiyo hujaenda? Nikamwambia mimi sijaenda. Ikabidi achukue uamuzi wa kumpigia mjomba wetu. Mjomba Ali. Alipopiga mjomba Ali naye aliposikia hilo swala hakulifumbia macho, akaita familia. Na mimi nikapigiwa simu tukaenda pale, akaulizwa mtoto akasema kweli. Siku ya pili akaitwa bibi yake na huyo babu aliyomfanyia hicho kitendo. Wakaenda pale kuulizwa, lakini akakataa pale. Akasema si hili swala tulifumbie macho, tunaenda polisi. Mimi kweli kesho yake nikaenda polisi na mtoto huyo. Tukaweka maelezo kila kitu, kaambiwa twende hospitalini, nimeenda akapimwa.
mwezi wa ngapi mmeenda polisi?
Mwezi huu leo kama siku ya pili, ya tatu leo. Leo kama siku ya tatu. Maana tumesubiri kupigiwa simu, tumeambiwa tutapigiwa simu jana, tumesubiri hatujapigiwa, leo hatujapigiwa. Kwenda nikampeleka hospitalini, kwenda daktari akaniambia hili swala unalijua zamani. Nikamwambia a, mimi nimelijua juzi tu, na huyo mtu alikuwa sikai naye mimi, alikuwa anakaa na bibi yake. Akasema basi mtoto kashaharibiwa mbele na nyuma.
Kama mzazi una ushauri gani? Nikamwambia mimi hapa tena sina swali la kukuuliza, lakini inaumiza. Nikatoka nikarudisha jibu dawati. Nikamwambia tushaenda tusharudi, maana nimeambiwa nikaseme hivyo kama tushaenda tusharudi. Sasa mpaka leo naona ndo kimya. Sijui hata kinachoendelea nini.
Swala hili nilivyolisikia mimi mwenyewe nafsi yangu nimekamatwa na uchungu sana, kwa sababu ukiangalia hiki ni kizazi ambayo ni kimoja, kesho na mimi mwanangu atafanyiwa pale pale. Kwa swala hili sijapenda, nilikuwa naomba kwamba serikali itusaidie hili swala likomeshwe, kwa sababu Unguja imezidi. Kumbe ni swala ambalo tunakuwa tunafumbia tukiwa nayo ndani. Sasa tunataka swala hili yakomeshwe, haya maswala yasiweze kuwa yanatokea. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana serikali tusaidie, kwa sababu mtoto saizi amefika stage ya kusema kwamba anataka kujiua, na kitu ambacho kinachonisikitisha mimi ni baba wa mlezi tu, lakini mtoto anaumiza ile roho, kwa sababu na ukiangalia ni familia moja. Kwa nini huyu mtoto aanze kusikitika kwa kitendo kama hiki? Kwa hiyo nilikuwa naomba sana serikali itusaidie. Na zaidi ya hapo, unaweza ukachukua hamaki au hasira ukafanya kitendo cha ajabu ukahukumu, na serikali inatukataza kwamba tusihukumu. Kwa hiyo naomba serikali tusaidie.
Sheha wa shehia ya Chukwani ndugu Suleiman Mohamed Mwinyi amethibitisha kupokea taarifa za tukio hilo katika shehia yake na kutoa nasaha zake.
Hili tatizo lilifika hapa tarehe 21 mwezi wa 3 2023. Ameripoti kwamba anafanyiwa kitendo cha udhalilishaji na John Zakaria Lushija ambaye walikuwa wanaishi Monduli hapa. Sasa baadaye ndo hapo hapa. Sasa baada ya kunipa hiyo taarifa, kwa hatua ya kwanza, kwa kuwa swala hili halizungumzi kwa sheha, mimi moja kwa moja nikaambiwa ripoti katika kituo cha polisi, waonane na watu wa dawati. Baada ya kutoka huko ndo aje tuendelee na mazungumzo kuweza kunipa yani habari kwa ukamilifu na mimi niweze kuzifanyia uchunguzi.
Wito wako Mheshimiwa Shehe.
Ame wito wangu kwanza kwa wazazi, wawe waangalifu kwa watoto wao, kwa kila wakati awe yuko karibu na mtoto wake, kumchunguza na kuzipata, yani kama ajenge urafiki na mtoto wake, asiwe mtoto ana hofu kumweleza kitu mzee wake. Awe anamueleza kitu mzee wake kwa chochote kilichokuwa kimetokea, asiwe na hofu nacho kumweleza mzee wake, ili mzee wake ndo atakayefahamu na kuchukua hatua ya swala lolote lile ambalo litakuwa linakwenda kinyume na hali halisi ilivyo.
Bi Mwanahamisi Nasoro Ali ni mratibu wa wanawake na watoto katika shehia ya Chukwani. Yeye alikuwa na haya.
Taarifa hii kwa vile mimi ni mratibu sijaipata. Ushaona? Na kwa nini sijaipata kipindi hichi ambacho nilichokuwa nacho ni kipindi kigumu. Nilikuwa nimo katika msiba wa mwanangu mwenyewe wa kumzaa wa mwanzo. Kwa maana hiyo hata kama wale walengwa ilitokezea basi hawakuweza kunifikia mimi kama ni mratibu. Naamini kuwa wamefika katika vyombo vya sheria vingine, ikiwa kwa sheha au walienda zao polisi moja kwa moja. Kwa kweli sisi waratibu tunaumia sana. Tunaumia sana na jamii tunawaasa sana kutokana na vitendo hivi ambao wanavifanya katika, tuchukulie katika familia. Vitendo si vizuri na vinaumiza. Kwa maana hiyo tunawaomba jamii, hasa wana familia, waachane na kitendo kama hicho, si kizuri na si chema, na Mwenyezi Mungu pia anakataza. Kwa maana hiyo tunawaomba, tunawaasa waachane hasa na kitendo kama hicho.
Mtazamaji wangu, wewe ni sehemu ya mkasa huu kama mwanajamii ama kama binadamu ambaye kwa namna moja ama nyingine waweza guswa. Tuandikie maoni yako kupitia comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Maganga TV.